Public servants procedure yao ya discipline ni tofauti. When a public officer is mentioned adversely kwa maneno nzito kama ile ilitokea hapa Ang'ata, kwa nini mpaka sasa bado hatujasikia chochote ambaye ile imefanyika? Tunasikia tu amesongeshwa, amesongeshwa aende auwe Wakenya wengine kwingine. Kwa hivyo ningependa kukumbusha IG wetu kwamba ile ahadi ulitupatia hapa Ang'ata kidogo, ndugu yangu, basi siku inaenda. Siku ya leo tumezindikisha ndugu wetu watatu, jana tulizindikisha mmoja. Tafadhali haki itendeke kwa wananchi wa Ang'ata Baragoi. Ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru anaitwa Gachagua. Ati wewe unaambia rais ati asijaribu kukuja Mount Kenya kama nini? Yaani Gachagua ndiye anaweza ambia watu juu ya kutusi Uhuru. Wacha niwaulize kabisa, kuna mtu Kenya hii ametusi Uhuru Kenyatta kushinda Gachagua? Ati leo sasa anajifanya yeye ndiye anataka kufundisha watu vile kuheshimu. Huyu mtu niliambia watu wao, pelekeni hii mtu hospitali. Mimi nikiangalia ile vitu anaongea, kichwa yake imeharibika. Every part of this country is open for everyone. Hata ukitaka kuja hapa, kuja useme ile yako unataka. Hatutaki siasa hii ya ujinga ya zamani, unaambia watu ati wewe unaweza kuja sehemu hii, huwezi kukuja sehemu hii. Hiyo ni upuzi yako bana. Hii Kenya ni ya kila mtu. Hakuna kitu yako kwa hii Kenya. Na nimeona jana ati wamekusanyana hapo, na kama ile ndio timu itapambana na Ruto, basi afadhali watu wachie sisi. Nitaambia rais, wewe enda ulale nyumbani Kilgoris, wachana na hiyo watu.
Wale wote ambao walifanya uhalifu kwa watu wa hapa, sheria itachukua mkono yake. Na nataka nishukuru viongozi, hasa wale wa Narok, kwa sababu ya ile upendo ambao nyinyi mnaonyesha. Tangu hii maneno itokee, hakujakuwa na maneno na kuzozana katika jamii yoyote hapa katika Narok. Na pia nitumie nafasi hii hapa katika Narok nionye wale viongozi wengine wa serikali. Jana niliona yule alikuwa former deputy president anaonya rais ati rais asijaribu kuenda kule milima. There are people who still have very backward minds in this country. Watu ambao wanafikiria kuna sehemu fulani ya mtu fulani. Hii nchi ni ya sisi wote wa Kenya na tukae kwa amani.
When we have a problem, it is your problem. Lakini shida ya kifo alisema hiyo ndio mbaya.
Wale polisi ambao walipiga watu hapa na wale ambao walikuwa in civilian, we want to know hiyo watu wenye walipiga watu hapa wote walikuwa polisi ama wengine walikuwa mamluki yenye waliletwa na watu wengine kuja kuua watu hapa. We want that investigation to be done thoroughly until we get to the bottom of this matter. IPOA came here na tunaambiwa watu wengine walikataa kuregister those reports, and especially those people who are working with the government. IPOA is a government agency yenye inachunguza yale mambo ambayo yanafanywa na polisi. So if you are a government agency, ukiulizwa na another government agency, you must comply. So wale watu wetu ambao wanafanya kazi ya serikali, mupeane pia report. Tunasikia wengine walikuwa wanapigiwa simu na yule county assistant county commissioner ati msiende kupeana report, threatening people. We demanded also the arrest of the ACC Chubat. So that wakati tunaongea hii mambo we never demanded for his transfer. Nimesikia waziri akisema tumetransfer. We never demanded for the transfer of Chubat. We demanded for his arrest. Afanye kesi, akimaliza kesi awekwe ndani. That is not too much to ask. Same case with OCPD. Mwenye nilisikia hata kwa audio ingine, he is the chief security commander ya sub county hii. Na yeye alisema yeye mwenyewe, yeye ndiye anaoda askari kupiga watu risasi. Unajua jana rais alikuwa hapa Migori, which is almost here. Na tuliona vitu yenye hatujawahi ona kwa nchi yetu. Mtu kushika kiatu na kutupia rais. Mimi nataka niombe sisi kama Wakenya, Rais William Ruto could be having his own weaknesses na vitu mingi, But let us respect the presidency. Tuheshimu urais, kwa sababu that is what holds this country together. The moment tukifanya urais ikiwe ni kitu rahisi yenye unaweza kutupia kiatu, tunaweza sababisha our country, because the presidency is the symbol of unity. What will that amount to? So mimi nataka niombe wananchi wa Kenya tuheshimu rais na ofisi yake, na hata wale wengine ambao wanaongea mingi, tunaongea mingi, hata sisi tunajua kuongea mingi, na tulikuwa tunajua kuongea mingi hata wakati walikuwa marais. Rais Kenyatta amekuwa rais, wacha tuheshimu mpaka mwisho, na tulimheshimu mpaka mwisho, hata na weaknesses yake yote na vitu yote, madhambi yote yenye alifanya, wizi, madhambi, uaji ya watu, watu kutupwa kwa River Yala, hiyo yote tulisema tusahau, tuweke kwa kaburi ya sahau. Don't provoke us. Don't provoke us. Because we know what you did. Don't incite youths. Hawa vijana tunawajua, hata sisi tunajua mashida zao, but don't incite our youth against the government.
Tunataka kuona watu wakiingia ndani wakifunguliwa mashtaka kwa sababu ya kutumia risasi kiholela.